Mtazamaji wa Komba TV, ni wasaa mwingine tunakutana hapa kupeana taarifa za kimichezo. Yapo mengi yanaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka dirisha dogo bado halijafungwa, watu wanaendelea kufanya marekebisho ama vilabu vinaendelea kufanya marekebisho pale ambapo wanahitaji kufanya marekebisho. Leo hii nimekuletea taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wawakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo hii nimekuletea taarifa. Kabla sijakupa taarifa kutoka kwenye klabu ya Simba, nikupe taarifa njema kutoka kwa Fixed. Hao ni watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi. Kama simu yako imeharibika, simu yako inahitaji protector, basi fika Fixed waweze kukutengenezea, waweze kuziba tatizo lako simu yako. Usione aibu kutoa simu mbele za watu. Wanapatikana Makumbusho Complex, ndo hapo wanakupatikana kwenye ghorofa ya kwanza, floor ya kwanza, unaweza kuwapata hapo. Watengenezaji wa simu za mkononi ni Fixed. Kumbuka namba za simu zinazopita hapo kwenye runinga yako ni namba za simu ambazo unaweza kuwapigia na wakaweza kushughulikia tatizo lako. Kumbuka nile kuletea taarifa hii, mimi ni Winga Tishio, Winga Teleza, 17 mgongoni ndiyo jezi yangu. Nimekwambia ninakuletea taarifa ya kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Kabla ya yote nikusihi usubscribe YouTube channel yetu, washe notification yako, na hichi nitakachokupa taarifa basi udondoshe komenti yako, basi uzidi kuwa mwanafamilia wetu. Unakumbuka kwamba wekundu wa Msimbazi wapo nchini Dubai wanaendelea kufanya na mazoezi ya kujinoa kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara, FA pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo hii taarifa zinatoka kwa wekundu wa Msimbazi na kupa taarifa kwamba nyota wawili wa kimataifa wa raia wa Nigeria, namzungumzia Nelson Okwa pamoja na Victor Akpani. Taarifa zinasema kwamba wawili hao wamefikia makubaliano ya kuvunja mikataba ya Nelson Okwa na Victor Akpani raia wa Nigeria. Sababu kubwa ni kushindwa kuonyesha ubora uliowashawishi makocha kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Taarifa zinasema shughuli yao imeishia hapo, Nelson Okwa pamoja na Victor Akpan. Tunafahamu Victor Akpan alinunuliwa kwa shilingi milioni 100 kutokea Coastal Union kutokea Tanga, huku Nelson Okwa akiwa ametokea Rivers United ya pale nchini Nigeria. Taarifa zinasema hivyo, wawili hao wanaweza kaondoka kwenye kikosi katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili. Je, unafikiri ni wakati sahihi wa wekundu wa Msimbazi kumuondoa mchezaji Nelson Okwa na Victor Akpani? Wengi wanamfahamu Victor Akpani akiwa kwenye ubora wake, kwani anachezea klabu ya Coastal Union ama Coastal Union ya pale jijini Tanga. Je, Nelson Okwa mchezaji ambaye alionyesha kiwango kikubwa siku alikuja Wananchi akaonyesha performance kubwa. Hivi sasa alikuja hapo kucheza na Yanga kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuwaondoa Young Africans hapa nyumbani goli 1-0 na kule Nigeria goli 1-0. Mchezaji huyu anatajwa kuondoka kwa wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili dogo la usajili wakiwa wanafanya marekebisho kuelekea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na michuano mingine ya ligi za ndani ambayo Simba wanashiriki. Dondosha komenti yako kama wekundu wa Msimbazi umepokeaje wachezaji hao kuondolewa? Kumbuka kuondolewa kwa wachezaji hao ni maingizo mapya. Tayari Saido Ntibazonkiza ameshaongoza kwenye kosi. Je, ni mchezaji gani mwingine atafuatia? Endelea kusalia hapa ndani ya Komba TV.